Askofu David Njenga Kamau, na mimi ninamtumikia Mungu katika kanisa hili la Kayole Full Gospel Church, mahali ambapo tunamwabudu Mungu na kumpenda kwa dhati, na pamoja na hivyo kumtumikia kwa mioyo yetu yote. Napenda kuwakaribisha katika YouTube yetu ambayo ni Full Gospel Churches of Kenya Kayole, na utabarikiwa katika mambo yote ambayo tunayoyafanya, na utafuata pia kutujua zaidi kama kanisa la Kipentekoste, kanisa la Full Gospel Churches of Kenya. Ukitufuata hakika ninajua utabarikiwa. Sisi ni kanisa ambalo tunamwabudu Mungu kupitia uimbaji, tunamwabudu Mungu kupitia matoleo, tunamwabudu Mungu pia kupitia neno la Mungu. Katika hali zote ambazo tunastahili kumtumikia Mungu kwazo, sote tunamtumikia Mungu kama hivyo, kama vile ilivyo. Na tungataka sana kuwakaribisha ili muwe sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo, na mnaweza kusubscribe our YouTube ili mpate kutufuata na kupata baraka tele. Nataka nikupatie ratiba ya vile ambavyo kanisa letu huendelea. Kila Sunday tuko hapa kanisani kutoka saa 2 tunakuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu na kuomba. Saa 3 tunakuwa na nafasi nzuri ya kusikiza neno la Mungu, Bible study, na kutoka saa 4 mpaka saa 7 ni ibada kubwa na ibada nzuri na ni ibada kubwa ambapo pia tunamwabudu Mungu kupitia uimbaji, tunasikiza neno la Mungu, na pamoja na hivyo presentation of talents, ambapo inakuwa ni baraka tele kwa watu wetu. Na kanisa hili pia ni kanisa tunalopenda kazi ya kimisheni, na tunatuma pesa kwa kimisheni, na kwa hivyo hata unapoungana na sisi utapata kujua mambo mengi sana ambayo tunayoyafanya katika kanisa hili, na utabarikiwa sana na Mungu. Na kwa hivyo ninataka niwakaribishe nyote tunapoanza YouTube channel hii, na itakuwa ya baraka kwako na wewe pia uwe baraka kwetu, na itakuwa ni jambo nzuri. Karibuni sana katika jina la Yesu. Hivi leo pia tunataka kuwakaribisha katika conference ambao tunaanza saa hizi tu, conference ya wamama, na sasa wameanza kuingia. Kwa hivyo vile vile jisikie ya kwamba u mahali panapofaa na mahali ambapo ni pa baraka unapofuata YouTube yetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Good. Katika kanisa hili la Full Gospel Churches of Kenya na pia katika district nina mke wangu ambaye ni Reverend Jane, ambapo tunamtumikia Mungu pamoja, na ndiye huyu ambaye tumesimama pamoja. Bwana awabariki sana.
Amen. Napenda kumheshimu Bwana sana kwa sababu ya wema wake, hata kwa sababu ya ukuu wake maishani mwetu. Tusalama kwa sababu ya neema ya Yesu ambayo inafanya kazi maishani mwetu. Tunamheshimu kwa sababu sio jinsi tumejitahidi, lakini kwa mkono wake wa uweza ametufikisha mahali hapa. Therefore we have every reason to give God all the glory and honor. Na kwa hivyo tunawakaribisha in our YouTube channel wote ili uweze kuingia na kutazama. Utasikia neno la Mungu hapo na utabarikiwa na maisha yako, kwa sababu ya neno la Mungu linapofanya kazi maishani mwako hayatakuwa vile tena. Kwa hivyo ukisikia kwamba umekaribishwa mahali pale katika jina la Kristo Yesu. Hii ni siku yetu ambayo ni ya ajabu. In the year 2022 in November, there is our ladies conference in Embakasi district. And therefore we want to extend our warm welcome to you all. Ya kwamba Mungu ameandaa kwa sababu yako wewe dada ambao unasikia, ambao utaingia katika YouTube na utabarikiwa na mahubiri ambayo yatakuwa mahali pale. Kwa hivyo karibu katika kongamano letu la wamama, linaanza hivi karibuni, wameanza kuingia na mipango yote imetayarishwa kwa sababu yako ili uweze kubarikiwa. Kwa hivyo ukiingia utapata neno lako na najua ya kwamba utabarikiwa. The theme of our conference is about Deborah. Deborah was the wife of Lapidoth na aliinuka, alikuwa prophet na ni mama ambaye alijipanga vizuri. Na kwa hivyo wamama, siku ya leo ni wakati wetu wa kuinuka, that we may go to another level in our life. Na Kwa hivyo katika kongamano hili, the Judges chapter 5 verse 7, kuna neno ambalo limeandikika kwamba Deborah arose in the time that what was a time of need, and therefore it's our time as ladies to arise and position ourselves well so that we can do all that God wants us to do in our family, in our church, and even in our nation. May the Lord bless you so much. God bless you. God bless you. Much welcome. Amen.